Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia. Kwa siku ya leo nataka niwaletee elimu juu ya jini mmoja ambaye ni jini huyu asili yake ni jini wa kichawi, na jini huyu mara nyingi anaitwa jini msukule. Jini msukule ni jini anayetumiwa na wachawi. Wachawi wanamtumia sana jini huyu na wanakwenda kumchukua jini msukule. Anakaa mapolini kwenye miti mikubwa, iwe mibuyu iwe mikuyu. Mara nyingi jini anapenda kukaa kwenye miti mitatu, aina ya mkuyu, mbuyu na mfune. Jini huyu anakaa huko ikiwa ndio asili yake, ndio anakoishi. Ni jini mbaya, ni jini ambaye wachawi wanamfuata huko wakimfanyia kafara zao na kuweza kumuita jini huyu, na kisha wanamtuma yale wanayoyakusudia. Lakini itambulike, jini msukule ni jini ambaye anayetumiwa na wachawi kwenda kuwachukua watu majumbani kwao na kwenda kuwapeleka uchawini. Na jini huyu anatumika kwa njia za aina mbili. Mara nyingi anatumika kwenda kuwachukua watu usiku wanapokuwa wamelala, wakapelekwa uchawini, wakaenda kuchezwa ama kulimishwa ama kufanyishwa kazi ama hata kuchapwa viboko tu, kama wachawi wenyewe wanavyotaka kuwatumia, kadri kwa uwezo wachawi wanavyotaka kuwatumia. Lakini mchawi si kwamba anakuja yeye, inakuja nyumbani kwako yeye mwenyewe inakuja kukuamsha na kukubeba na kukupeleka uchawini. Hapana. Mchawi mara nyingi anatumia jini huyu msukule, na jini huyu msukule mara nyingi pia anaweza kupandishwa na mchawi. Yaani kumpandishwa maana yake ni mchawi anaweza kumuita kisha akaingia kwenye mwili wa mchawi, kisha yule mtu mchawi akaonekana amekuja kwenye nyumba yako yeye, lakini ndani yake kunakuwa kuna jini huyo msukule. Kwa hiyo wachawi wengi wamekuwa wakiwatumia wajini hao kwa nguvu na uwezo kwa kuweza kuwafanyia watu vitu vibaya, maana jini huyu hana uzuri, mara nyingi ni jini mbaya anayetumika kuwachukua watu kupelekwa mashambani kulima, kuchukuliwa watu kupelekwa uchawini, kwenda kuchapwa viboko, kwenda kukaliwa juu, kwenda kuteswa na kusumbuliwa kwa madhira mengi wanayofanyiwa usiku na wachawi. Kwa hiyo nimeamua kumsema jini huyu kwa sababu nina elimu naye na ninachokizungumza ninakifahamu na ninakielewa na ninaweza kukupa elimu hiyo na wewe ukaijua, na pia ukaweza kujua namna gani unaweza kudhibiti ili jini huyu asiweze kukusumbua kipindi unapokuwa umelala. Na hiyo ndo dhamira yangu kubwa na ndio dhamira ya chaneli yangu hii na elimu ninayoitoa. Na nimeamua kuyafanya haya kwa sababu wachawi wamepiga hatua kubwa sana katika kumtumia jini huyu, si kuwachukua watu usiku tu, isipokuwa pia wana uwezo wa kuwachukua watu wakaonekana katika maisha ya kawaida kwamba wamekufa, lakini kumbe jini huyu msukule amemchukua mtu na amekwenda kumweka huko mapolini. Mtu huyu anakuwa anateswa na kusumbuliwa maisha yake yote mpaka pale atakapoondoka duniani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kuelewa, kuwaeleza watu wapate elimu na wakaelewe kwamba ukisikia mtu amekufa msukule, maana yake ni wachawi wamemtumia jini huyo msukule kuja kumchukua huyo mtu katika maisha ya kawaida ambayo tunaoishi sisi duniani na kumchukua kumpeleka katika ulimwengu wa giza wa kichawi ambako huko wachawi ndio wanaotawala na wakiongozwa na hao majini, hasa huyu jini msukule. Kwa hiyo watu wapate elimu hii ili wapate kujizindika, ndio dhamira yangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza, kwa sababu yeye ametupa sisi waganga taaluma na elimu na ujuzi wa kuweza kujua namna gani ya kuweza kudhibiti vitu hivyo visiweze kuwazuru wanadamu. Lakini hatutaweza kuvisaidia watu, hatutaweza kuwafikia watu bila ya kuwapa elimu kama hii. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yeye hapendi vitu hivyo vimkute, ambaye hataki wachawi wamsumbue, ambaye hapendi kuweza kusumbuliwa na wachawi, ni vizuri akapatiwa kinga za kuweza kuzindikwa ili wachawi watakapokuja kwenye nyumba yake wasiweze nyumba yake kuiona na wasiweze kuingia na kuweza kumfanyia vitu vya uchawi. Uchawi ninaozungumzia maana yake ni kumtoa, hasa huyu jini msukule ninayemzungumzia anahusika na masuala sio ya kuroga tu, hapana. Huyu kazi yake ni kumtoa mtu kwenye nyumba yake na kumpeleka porini akaweza kufanyiwa vitu vile vya kichawi kisha akarejeshwa. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni aina ambayo mtu anaweza kuonekana kwamba anaumwa, anakumwa yule mtu, baadaye anaonekana amekufa, amepoteza maisha, lakini kumbe jini msukule anakuwa ameingia ndani ya yule mwili wa mtu, na pindi anapokuwa amekufa, mnaona nyinyi amekufa, yule mtu anakuwa hajakufa, anakuwa yeye amemchukua, na pale mmewekewa kivuli ambacho kinachoweza kusababisha mkazike, na baadaye yule mtu mkimsahau, kumbe yuko uchawini anaendelea kuteseka. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa ni visa vinavyoendelea mara kwa mara, na watu wamepata matatizo makubwa, na watu wamehangaika sana kuweza, wengine wameweza kuenda kwa waganga wenye elimu na taaluma wakaweza kuwarudisha, lakini sio kitu rahisi kama inavyoelezwa. Ni kitu kigumu sana. Mchawi akishaweza kumchukua mtu katika utawala wa kichawi akampeleka huko, na nyinyi mkaonekana mmezika kivuli kwamba ndugu yenu amekufa, kupata mganga na mtaalamu wa kuweza kumrudisha huyo mtu katika maisha ya kawaida na akaonekana na akaja kuishi, sio kazi ndogo. Lakini wapo wataalamu wenye uwezo, Tupo watu wenye uwezo wa kuweza kuyafanya hayo, lakini pia mimi mwenyewe Mandoto nina uwezo wa kufanya hayo, yani kumrudisha mtu alionekana amekufa, kumbe yuko usukuleni, naweza kumrudisha. Lakini nathibitisha wazi kwamba sio kitu rahisi, ni vitu vinavyotumia gharama kubwa, ni vitu vinavyotumia muda mkubwa, na ni vitu vyenye usumbufu mkubwa, kwa sababu ni vitu vinavyopambanwa, ni vitu siweze kuiona nyumba yako. Na hiyo ndiyo issue kubwa ya mada yangu, na mpaka naweza kutoa elimu hii, watu waweze kujizindika, watu waweze kujifanyia kinga ili wasiweze kupata madhira haya ya wachawi. Maana wachawi wapo na wachawi ni wengi, na wako kwa vyama, wako kwa vikundi, wako kwa matabaka, wako kwa makabila. Kwa hiyo na hao kazi yao ni uchawi na hawawezi kuacha, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunapita nyumba hadi nyumba, tulikuwa tunawanyoa, tulikuwa tunawatoa, tunaweza kuwanyoa na kuwapa usembe ili wasiweze kurudia. Lakini uchawi ni vitu ambavyo vipo, vinalisiwa na vinakwenda na viko kwa mababu na mizimu. Kwa hiyo ni lazima tuweze kujiwekea kinga, tuweze kujiwekea ulinzi ili tusiweze kuzurika na huu uchawi waliokuwa nao watu wengine, na wala tusiweze kuzurika na huyo jini msukule ambaye anayetumiwa na uchawi. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye anaona kwamba ameweza kupata elimu ya kutosha na anataka kufanyiwa kinga, mimi nashauri mtu anaweza kuenda kwa mganga wa tiba asilia yoyote, akaweza kwenda kumueleza kwamba bwana, mimi nimemsikia Dr. Mandoto akitoa elimu na nimekuja, ninachohitaji ni kinga. Kwa hiyo ataweza kufanyiwa kinga. Lakini pia sio mbaya kama mtu ataweza kufika ofisini kwangu hapa nilipo mimi Ubungo Riverside, tukaweza kumpatia kinga za kuweza kumzindika kwenye mwili wake ili na kwenye nyumba yake, ili asiweze kupata madhira na madhara haya ya hawa wachawi wanayemtumia jini huyu msukule. Tukikupatia kinga, maana yake unakuwa umeepuka moja kwa moja madhara hayo. Huyo jini msukule hataweza kuingia kwenye nyumba yako, hataweza kutumwa kwako, hataweza kuzuru wewe wala kuzuru familia yako. Baada ya kukupa elimu hii, napenda nikuhamasishe kwamba usisite kufuatilia chaneli yetu hii itakayekuwa inatoa elimu namna ya kuweza kukabiliana na vitu vibaya, majini mabaya, na si majini mabaya tu, inatoa elimu ya namna majini wote kwa ujumla wake, yani majini wazuri, majini wabaya, ni namna gani unaweza kupata njia zipi ili kuweza kuwapata majini wazuri wakakusaidia kukupa nguvu na uwezo, na pia ni namna gani unaweza ukajifanyia kinga kama elimu ninayoitoa leo ambayo ndio mada yangu ya msingi, ili majini wabaya wasiweze kukuzuru. Mpaka kufikia hapo ndo tunakuwa tumefikia mwisho wa mada yetu ya leo. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Usisite kusubscribe channel yangu hii ili kuweza kupata mada mbalimbali kadri ninavyoweza kuwa nafundisha. Mpaka wakati mwingine, asante kwa kunisikiliza.